Somo ambalo Mungu ametupa kwenye semina yetu hii lina kichwa kinachosema ukombozi wa nafsi kwa ustawi wa maisha yetu, na tunaongozwa na Zaburi ya 142 mstari ule wa 7. Zaburi ya 142 mstari ule wa 7. Neno la Bwana linasema hivi: uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Na jana tumeendelea kuangalia namna nafsi inavyoweza kufungwa ama inavyoweza kutekwa. Na nikakwambia nikisema namna nafsi inavyoweza kufungwa ama kutekwa, maanake tunaziangalia njia zinazoweza kutumiwa na shetani kuipata nafsi ya mtu. Tukaziangalia njia, na jana tumezungumza kwa habari ya vyakula. Nikakwambia vyakula ni moja ya njia anayoitumia shetani kuzipata nafsi za watu. Na tukaangalia namna ambavyo kupitia vyakula watu wengi sana wamepoteza nafsi zao. Lakini nikakueleza hapa namna ambavyo nini kitatokea ukila vyakula hivyo, na nimekueleza ni vile vyakula ambavyo vimehusianishwa na madhabahu ya Mungu wa giza. Vyakula vya kiibada katika Mungu wa giza. Chakula hicho ukila, hata kama ni kwenye ubarikio, kama walioandaa hicho chakula ni watu wenye imani katika nguvu za giza, ni watu ambao hawafanyi sherehe bila kushirikisha miungu yao, bila kunuizia, bila kutambika, bila kufanya ibada kwanza kwa miungu ya giza. Ukila hicho chakula, hata kama amealikwa askofu kwenye hicho chakula, kama kimehusianishwa na madhabahu ya Mungu wa giza, uwe na uhakika kitakuwa na madhara kwenye nafsi yako. Nikakwambia jana, hata kuna baadhi ya madhabahu watu wamekamatwa kwenye hizo madhabahu kwa vitu vya kula kula, na wanaviita kwa jina la vitu, vitendo vya imani, sijui vitumbua vya upako, sambusa ya upako, epo, ndizi ya upako. Umekazana zako, yani na bahati nimepewa epo la upako. Mwambie mwenzako muda si mrefu utajua ujui. Unashangaa huelewi cha mtu, husikilizi cha mume, husikilizi cha watoto. Wewe ni kwenye hilo hema tu. Akisema hata leta mshahara wako wote, leta hata kiinua mgongo, mgongo wako umepinda, unaenda kumuinua yeye mgongo wake. Kila kitu unachoambiwa amina, amina. Mwambie mwenzako vitu vya kula kula. Rafiki yangu, siku hizi wadada mlioko hapa na wakaka pia, kwenye eneo la mahusiano, hii sekta ya mahusiano, siku hizi vijana wa kiume sio kama vijana wa kiume wa zamani. Wamegubikwa na roho ya uvivu kila eneo. Yaani ni wavivu hata kupiga mistari kawaida kwa mdada. Wako vijana wa hovyo kabisa. Yaani ni mvivu hata kumwambia mdada, unajua dada Rose, kwa kweli mimi nikikuona moyo wangu unakurupuka. Hawezi. Unafikiri ni kama zamani unachumbiwa miezi, unaandikiwa barua, unasema nitafikiria. Ni mtihani wa moko. Waleo wanataka vitu vya chap chap. Umekutana naye kwenye haisi, mmalizane hapo hapo. Kwa hiyo kwa uvivu huo, wako vijana wakikutaka Wanaweza kukunasa kwenye chakula. Anakuja tu, unapenda kula nini? Anapenda cheese mayai, isikauke sana, isikauke sana. Hutaamini itakavyokukausha wewe sana. Kumbe mwenzako kuna mahali ameenda, unashangaa unakula, unamaliza kila unachoambiwa, unasema haleluya, shalom, mpaka unaruka ukuta kwenu, unaenda mwenyewe. Na nakwambia kabisa hapa ni mtoni, usipokuja kunywa utakuja kuchota. Cheza nini? Usipende kula kula ovyo. Watumishi wengi wamenaswa kwenye misosi, wamebakisha jina. Ufunuo anasema najua ya kwamba una jina la kuwa hai, lakini umebakishwa kwenye listi ya wanaoitwa watumishi, lakini tukikupima kwenye vipimo haupogi kabisa. Chakula. Kuwa makini eneo la chakula. Ni eneo nyeti, linaweza likaingiza roho za ajabu. Ukala chakula ghafla, mtumishi wa Bwana, ukashangaa unavaliwa na roho ya uzinzi. Ukashangaa unawatamani washirika wako wote. Kumbe kuna chakula umekula kimekuingizia vitu ambavyo ulikuwa mwalimu wa kwaya umetulia kabisa, ghafla unashangaa unaanza kudonoa waimbaji. Mwisho kwaya haina utukufu, haina heshima. Watu wanaimba, hata mkiimba watu wanaangalia kama ngogwe. Utukufu wa Mungu wako. Sababu kila anayekutazama anasema Na umekazana, tuache uzinzi jamani, tutachomwa, tutachomwa. Watu wanasema kuchoma huko kwio wewe kaka wewe. Mguse mwenzako mwambie kwenye chakula kuwa makini. Mwambie acha maruerue, kuwa makini. Wafundishe na watoto wako wasipokee pokee vyakula. Watu wengi hata waliopoteza watoto, watoto walipewa kitu wakala. Shika toto, shika. Haujamfundisha kwa sababu hata ukaagi naye. Uko bize, baba yuko bize, kitoto kinajilea chenyewe. Kinajua Kiingereza, hakijui maadili. Kinapewa. Kesho anashangaa anatangazwa amepotea. Kapoteaje? Kapewa tu kitu, anafuata mwenyewe. Huyo mpaka huko. Wafundishe na watoto wako. Hata kama huna hela ya kumpa kula shuleni, mfundishe kuwa mvumilivu. Atakula hivyo hivyo nyumbani kwao atakachopata, asiwe na tamaa. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Leo naomba nikufundishe kipengele kinachosema hivi: dalili ama ishara zitakazokuonyesha mtu aliyekamatwa nafsi. Dalili ama ishara ya kwanza ni kukosa nguvu, hamu, ari ya kuomba. Kukosa nguvu, hamu, ari ya kuomba. Hii ni ishara mojawapo. Unapoiona kwako hii, ama ukiiona kwa mtu mwingine, aidha ni mume wako, ni mke wako, Ni mtoto wako ama ndugu yako. Habari ya maombi kwake si kitu cha muhimu, si kitu cha maana, wala haoni kwamba akikosa kuomba amekosa kitu cha maana. Hiyo ni taa nyekundu inayoashiria nafsi ya huyo mtu inahitaji ukombozi. Hata kama hakosi ibada, hata kama ni kiongozi kanisani, swala la kumuomba Mungu ni swala muhimu sana kwa maisha ya kila aliye Mkristo. Kuomba Mungu ni swala muhimu sana, ni swala la maana sana kwa maisha ya Ukristo. Na ndio maana maombi ni vita. Shetani hapendi watu waombe. Kwa ishara mojawapo kwamba amekamata nafsi, anamzuia mtu, anamnyang'anya mtu nguvu, hamu, ari ya kuomba. Hawezi kuomba. Anaweza akapanga kuomba, lakini hawezi kuomba kama alivyopanga. Anaweza akaanza kuomba, lakini hawezi kuendelea kuomba. Na ziko familia hata swala la maombi kwenye familia zao hamna tena. Wanaweza kuwa na ratiba nyingine zote, lakini maombi. Wanaweza wakajua ratiba za vipindi vya televisheni vyote, kwamba Alhamisi movie fulani, Ijumaa mwezi, wanajua mpaka ligi inaendaje ya mpira. Lakini swala la maombi si kitu muhimu kwao, yaani hawaoni ni kitu muhimu. Mwambie mwenzako, ukikosa kuomba umekosa kitu muhimu. Kuna watu wanadhani swala la maombi lina watu wachache, yaani Mungu amewajalia watu wachache tu kwamba wao ndio Mungu amewapa kuomba. Rafiki yangu, swala la kuomba kila Mkristo amepewa. Kwa unapoona huwezi ama huombi, si kwamba hujapewa, ulipewa lakini ukanyang'anywa, na Yesu atakurudishia. Yaani wale waombaji kweli kweli wananielewa, achana wale waombaji ambao wanaomba wakinyongwa na majinamizi. Yaani kakwido anasikia, ye huniwezi, niachie. Huniwezi wewe, toka. Hayo sio maombi, ni maruerue. Nazungumza wale waombaji ambao wanamaanisha, wanaelewa namna ambavyo wakikosa kuomba mambo yanavyokaa vibaya. Kuomba, swala la mtu kumuomba Mungu wake ni wajibu. Swala la mtu kumuomba Mungu wake ni lazima, manake ni wajibu wa lazima. Usichukulie kuwa ni jambo la kawaida kushindwa kuomba. Si la kawaida. We ni Mkristo, kuomba ni tatizo. Huwezi kuomba, unashindwa kuomba, sio kitu cha kawaida. Tusichukulie kuwa ni kitu cha kawaida. Familia zetu kukosa ratiba za kuomba ama kushindwa kupanga ratiba za kuomba si kitu cha kawaida. Kiona hivyo ujue shetani amewachezea mchezo mbaya sana, na anajua tu mkishindwa kuomba safari yenu ni ya taabu, safari yenu hamtafika, yako mambo hamtapokea. Shetani anatuzuia kuomba kila siku, maana anajua umuhimu wa maombi kwenye maisha ya Mkristo.
Bila maombi hakuna kustawi. Bila maombi hakuna kustawi. Bila maombi hakuna usalama. Na wako watu kweli kabisa eneo la maombi, anajijua kabisa yeye kwenye vitu vingine, yuko vizuri, yuko makini. Mwambie omba. Kuna mtu hata kanisani, yani mpaka ushirika unamtegemea kwenye vitu, yani anajitoa, yani anafanya kweli kweli. Mwambie omba, jasho itakayotoka hapo hutaamini. Mkakati wa shetani na umeshaanza kufanya kazi kwa watu wengi sana. Amewanyang'anya kuomba, amewapa kuombewa. Sasa kuombewa si vibaya, lakini kibiblia unapaswa kuomba mwenyewe 85%. 15 ndio utahitaji kushikwa, maanake yale maombi ya kunyanyuliwa ili utembee, ya kusaidiwa ili ushike kasi, ushike mwendo uende. Sasa wengine wameacha kabisa, wamewekeza hapo tu, hapo tu. Hana muda wa kuomba kabisa, yeye ni kuombewa kila kitu. Akisikia TV imeanza, kwenye TV I connect. Mwambie mwenzako jiconnect na Yesu, sio na TV. Wengine kwenye redio unakuta anakimbia, jasho inamtoka nini? Kipindi kimeanza. Ameshika redio yuko anazunguka nayo yuko hivi. Omba basi, hata aombi yuko tu. Mwambie mwenzako utakuja kuwa mchawi wewe. Haombi. Naomba nikushtue, nikuchomoe kwenye huo usingizi. Rafiki, rudi kwenye saiti. Roho Mtakatifu akurudishe kwenye nafasi yako. Uwe na ratiba ya maombi kabisa. Ukiwa chuoni omba, ukiwa nyumbani omba, ukiwa kwenye gari omba, ukiwa popote omba. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Mwambie mwenzako, kwa nini umekoma? Kama Mungu amesema ombeni bila kukoma, maana shetani mkakati wake ni kutukomesha kuomba. Na amefanikiwa. Kuna mtu anaweza kaangalia mpira mwanzo mpaka mwisho, lakini aanze tu kuomba. Akianza tu kuomba anapiga miayo haijulikani ni ya nchi gani. Anaanza tu, Baba mwenye nguvu, wewe ni Mungu ambaye kwa hakika yeah. Hata kesho ni siku taomba. Na ili ujue kwamba ni mkakati wa shetani kukuzuia kuomba. Si umesikia usingizi kama hivyo? Nenda kitandani kama utalala. Unafika kitandani vizuri, unashusha neti, unawasha na feni yako, lala sasa. Geuka usharika huu, hakuna usingizi. Rudi usharika huu, hakuna usingizi. Weka miguu hivi, hakuna usingizi. Binuka namna hii, hakuna usingizi. Kushindwa kuomba. Ama wengine wakianza kuomba, adui anaingiza vitu vingine ambavyo si vya maombi ndani ya maombi. Unaanza kuomba katikati ya maombi, unaanza unachanganya vitu vingine mpaka unajifinya. Yaani umeanza vizuri kabisa. Mungu mtakatifu, katika Yesu Kristo, hakika wewe ni Aziz Ki. Sorry.
Yaani umeshamuingiza Yesu kwenye wizara ya michezo saa nyingi. Adui anakuchanganyia, anaotesha magugu kwenye ngano njema. Ama wengine wakianza kuomba tu linatokea jambo la kuwavuruga. Mnakusanyika tuombe jamani, nasikia tu baba anaanza kisirani, soksi zangu ziko wapi? Nauliza soksi. Watu wengine bwana, baba nani soksi zilikuwa wapi bwana? Mwisho basi bwana, watoto haya kesho shule mkalale. Hamjaomba. Faida nyingine, shetani anatuzuia kuomba kwa sababu anajua maombi ni mawasiliano baina ya mtu na Mungu. Kwa hiyo anazuia, manake katika ulimwengu wa roho anachokifanya anakata mawasiliano. Anazuia usiwasiliane na Mungu wako. Anakatisha network. Na akishakatisha network, viko vitu hautavipata. Ukishakosa mawasiliano na Mungu, huwezi pata vitu kutoka kwake, wala huwezi kupokea kutoka kwako, kwa sababu hakuna mawasiliano hapo katikati. Kwa unaweza ukawa unahitaji vitu fulani, hautavipata. Kwa nini? Anayevitoa hauna mawasiliano naye. Unahitaji kujenga, unahitaji kuoa, kuolewa, kufungua biashara, anayetoa hivyo ni Mungu. Na adui amekata mawasiliano, manake hakuna connection kati yako na anayetoa unachotaka. Narudisha connection kwa jina la Yesu. Mawasiliano yaliyokatishwa, hata kama walivunja mnara, tunajenga mnara wa mawasiliano tena. Ay, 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 ay. Mbingu zikusikie na wewe uzisikie mbingu. Kuwepo na mawasiliano kati yako na muumba wako. Haleluya. Nasema haleluya. Wameweza kupokea mnara kutoka kwa Bwana, upate connection na Bwana na muumba wako kwa jina la Yesu. Utaandika Yeremia 33:3. Anasema niite nami nitakuitika. Ile neno niite, ukisoma kwenye mafafanuzi ya maandiko ama ya Biblia, ile kuita sio kusema tu Mungu, Mungu. Hiyo kuita maana yake ni ombe. Nami nitakusikia, nitakujibu. Ndio anachosema niite nitakuitika. Na nilijua kwamba ni swala la maombi. Ndio maana anasema nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua. Faida ya pili, anazuia kuomba kwa sababu maombi ndiyo njia ya kufikisha mahitaji yetu mbele za Bwana, ama haja zetu mbele za Bwana. Maombi ndiyo njia ya kufikisha mahitaji yetu ama haja zetu mbele za Bwana. Haja zenu na zijulikane mbele za Bwana. Kwa anakuzuia ili ubaki una mahitaji mkononi, una mahitaji moyoni, lakini ambayo hayafiki kwa Mungu. Amekatisha maombi ili uwe na mahitaji unayo, lakini huwezi kuyafikisha kwa sababu ili yafike ni mpaka uwe na nguvu ya maombi. Yafike mezani pa Bwana, lazima uombe ili yafike.
Haja yako mbele za Bwana ifike. Mathayo 7:7. Mathayo 7 mstari wa 7. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa hili neno anasema ombeni nanyi mtapewa. Kinyume chake acheni kuomba msipewe. Manake tusipoomba tusitegemee kupokea. Hata kama tunahitaji na Bwana anajua tunahitaji, lakini kanuni ya kupokea ili upate, Yesu amesema ombeni mtapewa. Sasa huombi, haujasema chochote, na adui anakatisha hivyo kwa sababu anajua usipoomba huwezi pokea. Na Biblia inasema wazi, kila aombaye hupewa. Kinyume chake, kila asiyeomba atapambana na hali yake. Kuanzia leo narudisha upako wa maombi ndani yako. Na kuna watu wako hapa waliwahi kuwa waombaji wazuri. Kuna mtu hapo alipo anasema nilipokuwa chuo, nilipokuwa sekondari, yani kwenye UKWATA, mimi nilikuwa katibu wa UKWATA, yani. Na huenda kuna watu wanashuhudia wamekutana na Yesu kupitia huduma yako shule. Wamekutana na Yesu kupitia huduma yako chuoni, huduma yako ulipokuwa eneo fulani, usharika fulani, mkoa fulani. Lakini leo adui amekunyang'anya kabisa. Yuko mtu anasema kabla sijaolewa, yani usinione hapa. Mwambie mwenzako kilichoua sio ndoa. Umenyang'anywa. Manake usipoomba huwezi kupata. Hata kama mahali unakoishi kuna watu ambao hawaamini katika Yesu, utakaporejeshewa nguvu ya maombi, heshima yako itarejea kwenye hilo eneo. Iko siku watakuja kuhitaji msaada kupitia Mungu uliye naye. Watasema tunakusikiaga ukiomba hapa, tunakusikiaga. Mwambie mwenzako hawajakusikia bado. Kuanzia leo omba wakusikie. Na hii kitu ni changamoto. Kuna watu wanaomba eti sitaki nisikike, sitaki nisikike. Biblia imesema tusipayuke. Tafsiri ya kupayuka ni maombi yasiyo na imani. Kwa unakuta anaomba iko tu, ndio utaitwa mchawi sasa, kwa sababu nini sasa? Mtaje Yesu wako kwenye nyumba ile ya kupanga. Si chumba chako umepanga. Mbona wao wanafungulia miziki taarabu inapiga huko ndani? Sio ufungulie mziki wa maombi. Omba kabisa, zunguka. Damu ya Yesu. Naomba na majirani zangu Bwana, walinde Jehova, hata kama na kisirani kama kuku kishingo. Namuombea Bwana, mbariki, mtendee mema. Iko siku atasema tunakusikiaga. Yaani jirani nakusikiaga ukiomba, yani nakipanda uso. Mwambie kwa jina la Yesu mimi nakishusha uso. Ukiwa ofisini usiombe kama vile unauza madawa ya kulevya. Kama ni kuomba, omba. Umeingia ofisini, kaa kwenye kiti chako, Baba, kwa damu ya Yesu ninaomba kwa ajili ya ofisi hii. Jehova, tufunike, tulinde, mimi na wafanyakazi wenzangu, tulinde, tufunike Bwana, tuwe salama. Wajue unaye Mungu.
Sio mpaka Biblia umeificha kama pembe ya ndovu. Weka wazi. Siku moja ofisini kumekaa vibaya, waseme tunamsikiaga Rosia akiomba hapa, hatuwezi kwenda. Muiteni, muiteni. Ndio boss. Tunaomba utuombee. Hasara imezidi kwenye ofisi. Ukipata hiyo chance usichezee. Usianze kusema bosi unajua kuomba mimi siji sana sana. Acha ujinga. Wakikupa hiyo nafasi waongoze sala ya toba kwanza ndefu hapa mpaka kwa msisi kabisa, upate wapi? Haya jamani, asante sana. Haya, wekeni mikono juu. Yaani mimi nikipata nafasi niweka mikono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja spidi. Waongoze hayo maombi. Faida nyingine, maombi ndiyo njia ya kueleza na kufafanua malengo, mipango, maono tuliyo nayo mbele za Bwana. Ni fursa ya pekee ya kueleza. Maanake adui anapokunyima kuomba, amekufunga kinywa usieleze. Yaani kuna kitu unahitaji lakini amekunyima kueleza. Na usipoeleza upewe haki yako. Anakuzuia kuomba kabisa. Lengo lake ni ili akunyime kujieleza. Kuna saa, kuna wakati Mungu anahitaji apate maelezo yako wewe. Ndio maana hata kwenye maofisi ukipeleka CV, kuna wakati sio wa CV, ni wakati wako wa kujieleza. CV tu haitoshi ukaambiwa anza kazi Jumapili. Kuna siku unaitwa. CV hazifanyiwi interview. Anayefanyiwa interview ni mwenye CV. Kwa kuna saa unafika unaweza, aha, okay, tumeona CV zako hapa. Umesoma wapi sekondari? Nimesoma Marangu Boys. Isaya 43:26. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako. Eleza mipango yako. Eleza maono yako, malengo yako. Haki ipo inakusubiria ueleze. Manake usipoeleza haki ipo, hutaipata. Eleza upate kupewa. Manake kinyume chake usieleze ukose. Mwambie mwenzako kuanzia leo eleza mambo yako kwa Bwana. Shida ya Wakristo wengi wamenyang'anywa kueleza kwa Bwana, wanaeleza kwa watu. Yaani anataka kufungua biashara, anaeleza majirani wote. Yaani jirani, nataka hapa hivi, hapa, hata hajaomba. Anamwambia jirani yake anafikiri ni yeye ni Mungu. Yaani hapa nataka niweke, utaamini. Eleza mambo yako. Kuna saa tunashindwa kumweleza Mungu, tunaeleza watu maono, alafu yanakufa. Yanaharibika. Faida nyingine, Bwana Yesu, kuomba ni njia inayotusaidia kushinda majaribu. Kwa hiyo adui anapotunyima kuomba ni ili tuwe watu wa kushindwa na majaribu kila siku. Kila siku ni watu wa kudondoka na majaribu. Na mpango wa Mungu, kanuni ya Mungu, wazo la Mungu ni kuona tunakuwa washindi mbele ya majaribu. Na si tunakuwa washindwa. Tunashindwa na majaribu.
Yaje yakiwa makali kama moto, yakutane na nguvu ya Yesu, nguvu ya maombi, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Ukiwa na nguvu ya maombi, hata yakija majaribu yanayowaka kama moto, yanakutana na moto ulao, yanavuka, yanaondoka, unavuka mpaka watu wanasema hakika huyu mtu anaye Mungu. Unashinda mpaka watu wanasema umefanya fanyaje? Unabaki ukisema haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haleluya. Wakiongea sana ya kwamba amefanya fanyaje huyu, unawapiga chorus nyingine, nina siri na Yesu yanifanya niwe kwa amani nayo dhiki, yaniburudisha, Hosana amen. Hiyo siri ni kwa sababu unaomba, si kwa sababu umeeleza watu sana. No, yamekuja kama yalivyoajilia wengine. Wao wamekufa, mimi sitakufa. Wao wameangamia, mimi sitaangamia. Wamegarikishwa, sitagarikishwa. Yuko aliye mwamba imara ndani yangu. Iko nguvu ya maombi inayonishindia. Kilichomsaidia Hana kushinda jaribu la Penina. Mwambie mwenzako kuomba. Alafu muulize ungekuwa wewe. Luka 22:46. 22:46. Utamwona Yesu anachosema na wanafunzi hapo. Anawaeleza. Anawaambia jamani, ombeni msije mkaingia wapi? Jaribuni. Maana msije mkashindwa na majaribu. Ombeni. Walikuwa wanaomba wakifikiri wanamsindikiza Yesu. Hawakujua kwamba yale maombi yanawahusu na wao. Kwa Yesu anawaambia amkeni, ombeni. Jamani, mnashindwaje kuomba? Yajayo jamani ni magumu. Msipoomba yatawashinda. Bwana atusaidie sana. Tusimame. Sema Bwana Yesu, neno lako linasema hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana. Hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. E Mungu liye hai, maombi haya jioni ya leo, ombi langu hili, naomba hatua ya rohoni, naomba hatua zaidi rohoni, maana shetani amenipunguzia mwendo, amepunguza hatua, amezuia hatua kwenye ulimwengu wa roho. Jioni hii ya leo, ombi langu, naomba hatua. Ombi langu, naomba hatua. Chochote kilichopunguza hatua rohoni, nguvu ya maombi, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya ibada iliyopunguzwa ndani yangu ili nisifanikiwe. E Bwana, ongeza hatua ndani yangu, nipe hatua ndani yangu, na wale wote ninaowaombea kwenye familia yangu, Bwana uwape hatua, Bwana uwape hatua za rohoni, ili hiyo hatua idhihirike mwilini. Maana kufanikiwa kwetu mwilini kunategemea kufanikiwa rohoni. Hatua yetu mwilini inatokana na hatua ya rohoni. Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana, nguvu yako inijilie leo, nguvu yako inisaidie leo, kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni dhambi niliyoifanya ikampa shetani uhalali wa kunipunguzia mwendo, kuanzia sasa, ewe shetani, niachie, niachie. Nimetubu mbele za Bwana, Ninatubu mbele za Bwana. Shetani ukose uhalali kuanzia sasa ndani yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu Baba, zaidi ya yote, we Baba.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.